Macho yote sasa yanaelekezwa Marekani. Je, nani atakuwa rais? Makamu wa rais Kamala Harris au rais wa zamani Donald Trump? Lakini katika siku ya uchaguzi wa Marekani hawatachagua tu yule atakayeingia ikulu ya White House. Pia watawachagua wabunge wapya. Wabunge hawa ni wa Senate ambalo ni baraza la juu la bunge na baraza la wawakilishi. Viti vyote 435 kwenye bunge la wawakilishi vinagombewa. Viti hivyo vya bunge vimegawanywa kati ya majimbo 50. Idadi ya wawakilishi katika jimbo inategemeana na idadi ya watu, ikimaanisha watu wengi zaidi, wawakilishi zaidi. Kila jimbo limegawanyika katika wilaya na kila wilaya ina mwakilishi wake. Pia watachagua mwakilishi katika bunge la Senate kwenye zaidi ya majimbo 30. Kila jimbo lina maseneta wawili na kufanya idadi jumla kuwa 100. Kila baada ya miaka miwili, theluthi moja au viti 33 vya Senate vinapigiwa kura. Seneta anapochaguliwa hukaa madarakani kwa miaka 6. Katika majimbo 13 watu pia watamchagua gavana wa jimbo katika uchaguzi huu wa Novemba 5.